Kumekucha kulichele, basi kwenye familia fukara hawana hawanani, kutoka kitongoji cha Thunguri, wilaya Othaya, kaunti ya Nyeri, mwaka wa 31 mkombozi anazaliwa. Si mwingine bali mstaafu rais wa tatu wa Kenya, Mheshimiwa Stanley Emilio Mwai Kibaki. Baidi na wanasiasa wengine, wazazi wake Kibaki Kithinji na Teresia Wanjiku walikuwa hohehahe tu, hawakufahamika wala kuweza kuingia katika vitabu vya historia. Ni nadra kumwona kitinda mimba akijikaza kisabuni, lakini kwake ilikuwa kama ada. Akiwa na umri mchanga alihudumu kama mchungaji wa ng'ombe wa babake, kwa sababu mzee hakuwa na pesa kumpeleka shuleni hizo nyakati. Akiwa anahudumu kama mjakazi, alifungua ukurasa mpya maishani mwake baada ya kakake mkwe Paul Muriri kuchukua hatamu ya kumpeleka shule. Mithili ya mtoto mwenye alitamani siku zote kuwa shule na amejawa na kiu ya masomo, alijiunga na shule za msingi za Katishaini na Karima, baadaye akajiunga na shule ya sekondari ya Nyeri. Fauka ya jitihada na bidii yake, malipo ya karo shuleni yalikuwa duni. Basi aliamua kujituma zaidi na kuanza kufanya kazi kama makanga wa basi la kundi la Othaya Defunct wakati wamefunga shule. Pia akafanya kama seremala mradi tu apate pesa kumkimu shuleni. Kibaki alijiunga na shule ya sekondari ya Mang'u baadaye, ambapo aliibuka bora. Mwaka wa 1955 alifuzu chuo kikuu cha Makerere na shahada ya kwanza. Alipewa wadhifa wa naibu mkurugenzi wa kampuni ya Shell nchini Uganda. Aliamua kuendeleza masomo yake katika chuo kikuu cha London, shahada ya uchumi nchini Britain na kufuzu. Baada ya kukamilisha masomo yake, guu mosi guu pili, alirudi nchini Uganda na akawa mhadhiri msaidizi wa chuo kikuu cha Makerere, idara ya uchumi. Mcheza kwao hutuzwa. Alirejea nchini Kenya mwaka wa 61, wakati mwafaka wasomi walikuwa wanahitajika Kenya na kujilimbikiza katika ulingo wa siasa kama afisa msaidizi mtendaji wa chama cha KANU. Huu pia ndio mwaka alifunga bingu za maisha na mkewe Lucy Muthoni Kibaki.
Mungu nguvu yetu.
Mwaka wa 63 alichaguliwa kama mbunge wa Donholm, bunge ambalo kwa sasa linaitwa Makadara. Aliweza kupewa cheo cha katibu mkuu wa hazina pamoja na waziri msaidizi wa uchumi na pia kufanywa mwenyekiti wa shirika la mpango ya uchumi nchini Kenya. Muda haukupita mrefu, aliongezwa mamlaka kwa waziri wa biashara na viwanda mwaka wa 66. 69 alipandishwa cheo tena kwa waziri wa uchumi. Kwenye kivumbi cha uwaniaji ubunge wa Donholm, alipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa mgombea mwenza Mama Jael Mbogo, kisa kilichopelekea arudi kupigania kiti cha ubunge cha Othaya nyumbani kwao mwaka wa 74. Nyumbani kwao walimwamini na akawa mbunge wao kwa miaka 35. Mwaka wa 78 Wakenya walimpoteza baba mwanzilishi wa taifa hayati Jomo Kenyatta. Makamu wake Daniel Toroitich arap Moi alirithi nafasi ya urais na kumchagua Kibaki kama makamu wake.
Mwai Kibaki, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi, na nitaitumikia Kenya kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Alidhihirisha uaminifu nyakati zote kwa Moi, lakini daima penye maelewano hapakosi pia malumbano.
Uhusiano wake na Rais Moi ulianza kuwa kama mafuta ya petroli na maji, hawapatani kisera. Basi Moi alimzusha kutoka cheo cha makamu wa rais na kumfanya waziri wa afya tu. Halaiki walipigwa na butwaa kumuona Kibaki akikumbatia majukumu yake mapya bila dosari. Marekebisho ya katiba yalipofanyika kipengele cha pili mwaka wa 91 na kuidhinisha uhuru wa mfumo wa vyama vingi, Kibaki alijiuzulu kutoka chama cha KANU
Vivyo hivyo sisi tutajua kwamba tutashinda. Tufuate umoja, tutafute haki. Kenya mpya imeshajengeka, yule imeshajengeka.
na kubuni chama cha DAP na kujilimbikiza kwenye kinyang'anyiro cha urais uchaguzi mkuu wa 92 na kuibuka watatu. 97 Kibaki alikuwa tena ukumbini, mara hii akaibuka wa pili. Yamkini mwaka wa 2002 Rais Moi alipostaafu alimchagua Uhuru Kenyatta, mtoto wa baba mwanzilishi wa taifa, kama mrithi wake. Mwai Kibaki na wapinzani wenza walikusanyika pamoja kwenye mrengo wa NARC. Pwagu akapata pwaguzi. Serikali ya Moi taabani, maskini chaguo lake Uhuru Kenyatta hana wa kumuunga mkono, kibwagizo kikiwa yote yawezekana bila Moi. Kaski kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu, Kibaki akapata ajali akitoka kupiga kampeni Machakos, nusura apoteze maisha. Wenzake walikuwa wamekula kiapo kumuunga mkono, na hata kunyeshe mawe wala mvua ya masika hawangefunja agano kamwe. Waliendelea kuuza sera ya NARC wakisema lau nahodha ameumia, safari ya kwenda Canaan lazima ifanikishwe. Wakenya wote walikuwa wamefungulia redio zao, wameteka masikio ndi, wengine wamekodoa macho kadri hata inzi apite haezi mpegua macho, wakifuatilia matokeo ya kura. Kibaki akambwaka Uhuru, akamwachia pengo ambalo halijawahi shuhudiwa kwenye historia ya kura hapa Kenya.
These provisional figures do give indication that Honorable Mwai Kibaki is ahead of the next presidential candidate, that is Honorable Uhuru Kenyatta, by a very wide margin. It is not likely that the margin can be eliminated. He has therefore provisionally satisfied the criterion upon which a presidential candidate must be declared elected. The Electoral Commission therefore declares Honorable Mwai Kibaki the President of Kenya.
Naomba mpenzi mtazamaji uvute hii taswira. Yuyu huyu rais mteule aliwahi kosa karo ya shule kama watoto wengine tu. Aliwahi kuwa makanga kama makanga wengine. Alikuwa seremala, fundi stadi, lakini leo ni rais.
Tunayoipenda, twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Tumekomboa Kenya, taifa letu tukufu, tumebadili.
I am delighted to join you all in celebrating this important milestone.
Kama mtoto mwenye alikuwa kwenye lepe la usingizi na kuamshwa, Kenya ikaanza kurasa mpya. Elimu ya bure kwa watoto wa shule za msingi, barabara nzuri kwa Wakenya, maendeleo kila pande za nchi. Kila aila anaushangilia uongozi wa Mwai Kibaki, hata akiwemo Hillary Clinton.
It's a very comprehensive discussion, and we had a long and constructive discussion of all the issues: humanitarian development, security, governance, the upcoming elections, Somalia, I very much appreciate it. I'm looking forward to the rest of the meetings.
Muda unayoyoma, mwaka wa 2007 ushawadia. Ni kuarifu tu kwamba kulingana na makubaliano ya NAK, Kibaki alifaa aongoze kwa mwongo mmoja tu, lakini alitaka muda zaidi wa kuongoza na kutimiza yenye aliahidi wananchi. Elimu ya bure mpaka sekondari ikiwa ni ahadi yake, kazi iendelee ikiwa ndiyo kauli aliyoitumia.
Ungana na Wakenya kote nchini. Kazi iendelee. Kura kwa Mwai Kibaki.
Safari hii akiwa kwenye mrengo wa PNU, mpinzani wake mkuu akiwa ni Raila Odinga. Uchaguzi ukakumbwa na utata, historia mbaya ikashuhudiwa Kenya, vita kila mahali, hakuna amani, kukiwa na madai kura zimeibwa. Mashirika tofauti ulimwenguni walikuja pamoja kurejesha amani Kenya, wakiongozwa na Umoja wa Kimataifa ambao walituma katibu mkuu wao hizo enzi, Kofi Annan, kuwa mpatanishi wa hawa viongozi wawili.
In all successful negotiations, there is give and take. Invariably, some supporters on each side feel that their negotiators gave too much. To those people in Kenya, I would say this: compromise was necessary for the survival of this country. Support this agreement, for it is the key to the unity of Kenya.
Wakakubaliana kugawana mamlaka na cheo cha waziri mkuu kikabuniwa kinyume na sheria, nafasi waliompa Raila ili amani irejee nchini.
Mimi Raila Amolo Odinga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kutetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa muda mfupi tu, lakini Kenya ilikadiria hasara kubwa mno. Kibaki akaanza kuziba nyufa tena ili kuweka uchumi wa taifa panapostahili. Kuungana kwake na Raila kukazalisha katiba mpya. Kila mtu aliusifia uongozi mwema wa Mwai Kibaki. Alitengeneza taifa lijitegemee, akarudisha uchumi wa taifa panapostahili.
Indeed, I have heard it being said in various and numerous forums that we have left a proud record of achievement. I want all of you to feel an integral part of this success story and to be proud of it.
Kibaki, shabash. Tamati ya makala yetu. Usisahau kubonyeza penda, toa maoni na pia jisajili ili kuendelea kupata video kama hizi kila wakati. Mimi ni wako Kwoba Barasa.